Njoo, njoo. Sawa kabisa. Haya. Haya, haya.
Kuruhusiwa kuanza kupita kwa malori hayo ya mizigo saa 4:45 siku ya Ijumaa kumetokana na Waziri Magufuli kukesha na wahandisi wote wa wizara hiyo katika eneo la daraja lililoathiriwa na mafuriko yaliyojitokeza, ambayo mbali na kuzoa kingo za daraja yaliathiri pia makazi ya watu, ambapo waziri huyo wa ujenzi pamoja na kuwapongeza wahandisi hao kukesha usiku na mchana, amewataka wasafiri wa mabasi na magari madogo kuendelea kutumia barabara ya Melela Kilosa kutokea Dumila hadi foleni ya malori itakapomalizika.
Nina uhakika baada ya hizi tripu zote zikiishia pale na tutaweka rora, RTO na vikosi vyake wataanza kuchukua magari huku 50, baadaye huku. Wale wamekuwa na option katika siku hizi zote, wakati hili limejifunga, walikuwa wanapita ile njia ambayo ninyi mlikuwa hamruhusiwi kupita.
Sawa sawa sawa
Na kama mliopita mlipita kwa ujanja wenu.
sawa.
Na yale madaraja yana uwezo wa kubeba mwisho tani 10. Nimemweleza RTO kwa siku ya leo mpaka haya magari yote yatakapopita na kuisha, watu wa mabasi na magari yenye tani 7 kushuka chini waendelee kupita ile njia ya kutoka Dumila, wanapitia Melela.
Bali madereva wa masafa marefu wamemwomba Waziri Magufuli kuwaruhusu kupita mizani bila kupima kwa kuonesha risiti walizokwisha pima katika mizani ya Kibaha ili kukabiliana na foleni iliyojitokeza kwa sasa, na kwa baadaye malori yasiyo na mizigo yapite bila kupima, rasta katika milima ziondolewe na yabaki matuta, na mizani ya Kihonda iondolewe au kutengenezwa kutokana na kushindwa kufanya kazi nyakati za mvua, mambo ambayo Magufuli pamoja na mengine kuahidi kuyafanyia kazi, ila la kuacha kupima mizani amesema ni vigumu kwa vile lipo kisheria.
Atuombee vibali kwa mizani iliyobaki ya Dodoma, Singida, Kahama pengine na Nyakahura. Kufanyike ukaguzi tu wa makusudi kwa wafanyakazi wa TANROADS wa mizani kukagua tiketi za Kibaha na Mikese.
Ule mzani mimi nilipita mvua ilikuwa inanyesha, ukawa hufanyi kazi. Nikaja mpaka hapa nikapaki. Gari yangu ni kama ya tatu hapo, maana nilikuwa ni mtu wa kwanza wa kwanza. Sasa ule mzani baada kama ya masaa kadhaa mvua ilikuwa imekatika. Mzani ule ukawa unang'ang'ana kuuwasha kwa sababu umeshaingiwa maji. Mzani mpaka unakung'utwa namna hivi ili uwake. Sasa una faida gani huo mzani kuwepo pale wakati ni mzani ambao haufai kama mvua ikiwa inanyesha?
Magufuli amewataka wahandisi hao wa wizara kuendelea kubaki katika eneo hilo hadi daraja hilo kukamilika kabisa, kutokana na barabara hiyo kutegemewa kupitisha zaidi ya magari makubwa 3,000 kwa siku na magari madogo zaidi ya 25,000, na kufafanua lililokuwa limebomoka halikuwa daraja lililojengwa tangu miaka ya 70 bali tuta zake, na mbadala wa kujenga daraja jingine ili yawe mawili katika eneo hilo ungeweza kufanyika, kazi ambayo ingechukua zaidi ya miezi miwili kukamilisha, lakini wameamua kutumia njia nyingine ya kujaza mawe katika maeneo husika.
Hiyo zaidi ya mita 70 za eneo la daraja hili zilikuwa zimetolewa. Palikuwa na njia mbili za kufanya, aidha kujenga daraja katika zile mita 50 hadi 60 zilizokuwa zimeondolewa. Sasa kujenga daraja mpaka likachue, tuweke mpaka na simenti na kadhalika, ingechukua miezi miwili au hata mitatu. Kwa maana nyingine, kama tungechukua uamuzi wa kuanza kujenga madaraja ambayo yangekuwa madaraja mawili.
Ni msururu mkubwa wa malori ambao tayari umeanza kuruhusiwa kupita na uko katika foleni ya kupita katika daraja la Magole lililokuwa limebomoka, ambalo tayari Waziri wa Ujenzi Dr. John Magufuli ameruhusu kupita kwa utaratibu maalum. Kutoka eneo hili la Magole, wilayani Kilosa mkoani Morogoro, Ida Mushi, ITV.